Rafiki yangu Mau ndo nimeshafika. Kama nilivyokuambia nalo jambo, kwa hiyo ndo nimekuja nikueleze. Ndugu yangu Swahiba, wafahamu kabisa baba yetu amefariki. Jumapili hii inayokuja hii ndo 40. Na 40 hii ndo anagawa mali za urithi. Wasiwasi wangu mimi ni mtoto wa mwisho katika familia. Sasa kitinda mimba na wasiwasi watanipa mali kidogo. Sasa yale magavi yale mimi na mashaka nayo. Sasa na niko tayari nifanye chochote. Unanisaidiaje niweze kupata mali nyingi, mimi wasiwasi wasije kunipunja wale ndugu zangu? Unanisaidiaje ndugu yangu?
Sasa hapa ninachokifikiria, ningekwambia twende kwa mganga, lakini waganga siku hizi matapeli, uganga wanaoharibu, wanaonekana waganga wote hawatibu tena. Hapa cha kufanya twende kwa hawa watu wa suna hawa,
Hao maustazi mashehe.
kidogo wanaonekana bado wana imani ya kumwogopa Mungu, waweza wakafanya jambo hawa tukafanikiwa.
Na mimi shida yangu ni kisomo kile barabara kishikike kabisa nipate mali nyingi.
We subiri mie hapa nende nikaoge kidogo tutoke.
Leo hii.
Aka wewe ukisema saa ngapi?
Leo hii na sasa hivi.
Sasa hivi.
Ndio maana nakupenda Mau. Basi mimi nakusubiri.
Walimu kama nilivyowapigia simu kwamba hapa takuja na mgeni wangu yuna jambo limusikilize. Karibu.
Asante sana ndugu Mau. Walimu, mimi nimekuja na shida. Walimu, mimi nilifiwa na mzazi wangu. Sasa hivi ni siku 40 zimefika na Jumapili hii walimu itafanyika kugawa mirathi, na katika ile mirathi mimi ni mtoto wa mwisho. Katika watoto 16 mimi ni mtoto ambaye ni wa mwisho kitinda mimba. Sasa wasiwasi wangu ni kwamba katika ile kugawa mali mimi na wasiwasi nitapewa kidogo sana kwa kuwa ni mtoto wa mwisho. Sasa ili kusudi nipate kikubwa, nilimweleza ndugu yangu kwamba nahitaji mtaalamu ama jambo lolote lile ili na mimi nipate kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo shida yangu ndio hiyo walimu.
Kwa jambo hili hapa kushafika, kwa sababu kuna watu wanakuja na majini yao na majini yana mapembe kichwani na atafuna kwa meno tu.
Na wengine wanakuja na majini yanawaka moto na uzima kwa kupwesa tu.
Na mie Shekhe Pragu kama shekhe mkubwa wa kiringe hichi, nikatizama hichi kitabu changu naona kama kushatolewa kafara.
Kafara nani katolewa kafara? Mimi nimetolewa kafara? Huu si uchawi tena huu.
Hii si ndo kazi yetu hii.
Huu ni uchawi. Wewe umejuaje kama si uchawi?
Hamuna lolote washirikina wakubwa nyi. Nye mwajitia kusomea hapa kila Mungu nkadiri ya Mungu. Siye twenda zetu, lakini ushirikina si nzuri, uacheni.
Lakini kishatolewa kafara huyo.
Munjua vipi nye kama si wachawi?
Huyo kishatolewa kafara huyo.
Washa ina vitabu ndio vinaeleza hivi hapa, vitabu vinaeleza.
Nyinyi kama si wachawi mkatizamia hapo, munjua vipi kama huyu kashatolewa kafara?
Twende zetu Mau. Mimi huku siwezi.
Ushirikina si nzuri, uacheni.
Mimi siwezi, mimi huku.
Utakuja tu.
Mimi siwezi huku. Kubao ndio wanaharibu dini yetu hawa. Ndio, ndio.